Bwana Yesu asifiwe. Naitwa kwa majina Pastor Alex Nkuba, vitu vikubwa. Nilipenda niwaalike wa ndugu na marafiki wenye kupatikana kwa muji wa Georgia, Atlanta hapa United States, kuja kushiriki kwenye mkutano mkubwa ambao tutakuwa nayo pale kwenye kanisa la Williams Park Atlanta Mission ambao limeanzishwa na Reverend Alukoma Jean-Marie na familia yake hapo. Kwa hiyo tulitaka kualika kuja kuhudhuria katika hiyo event kubwa ama mkutano mkubwa ambao tutakuwa nao kwa tarehe 27 ama 11 Desembre 2020 hii. Tuna somo nzuri ambayo nasema la marche de mon étoile, my star movement, nyota yangu, matembezi ya nyota yangu. Unakumbuka kwamba wakati Yesu Kristo alizaliwa, ni nyota ile ambayo ni yeye Yesu Kristo ilienda kukokota wa majusi ili wakuje wakalete baraka. Na nyota yako pia ingali bado inaweza ikawaka ikakuletea baraka kutoka mbali na karibu. Nyota inaweza ikakuletea ndoa, nyota inaweza ikakuletea manyumba, nyota inaweza ikakuletea magari, nyota inaweza ikakuinua, nyota inaweza kukupatia kazi nzuri, nyota. Kwa hiyo tunaenda kuongea. Unajua neno inapishana. Kuna neno ina ufunuo, na hiyo neno ya ufunuo ndio siku hizi inabariki. Kuna neno watu wanakuwa katika kuongea ongea maneno maneno, lakini kuna neno ya ufunuo, na ndio ile ambayo tunataka. Tutakuwa na seri nyingi nyingi sana za ufunuo mbalimbali siku hiyo. Kwa hiyo karibu watu wenye kuwa kando kando, kwa pale Michigan, kwa pale North Carolina, watu wenye kukua Philadelphia, tunawaalika nyinyi wote kuja kuhudhuria katika mkutano hiyo. Hata wenye kuwa masteti nyingine mbali, unalipa hata ndege, unaweza kalipa ndege kuja kuhudhuria katika mkutano hiyo, na itakuwa baraka zaidi sana. Tutakuwa na mwimbaji mkuu sana, dada yetu Gracia Lukoma, watatuburudisha. Karibu kwa wote, na itakuwa baraka sana. Ni wenu Pastor Alex Nkuba ambaye atakuwa guest speaker, na ndio ninawaalika, ninawahakikishia ya kwamba nitakuwa hapo siku hiyo na itakuwa baraka sana. Bado Mungu angali na watu wake. Unajua laana haizuizwe kwa kupanda ndege. Wengi walifikiri wakipanda ndege wanaenda Ulaya, wanaenda Canada, wanakuja United States, wanaenda Australia, ndio wamekimbia laana na wamefunguliwa, lakini neno ndio inafungua. Laana inaweza ikaingia kwa ndege na inashuka mahali unaenda, lakini kama una neno la Mungu, neno ndio inafungua. Neno ndio inaleta baraka, neno ndio inaleta maendeleo, neno ndio inainua mtu. Tubarikiwe na Mungu na tuwe na mwezi wa 12 wa baraka na mwaka wa 2021 ama 2021 ya baraka zaidi. Mungu atubariki kupitia neno la Mungu. Kwa Injili tutafaulu, kwa Injili tutafunguliwa. Tubarikiwe na Mungu awe pamoja nasi. Amen.